Nikuulize swali. Unanipenda unipendi?
Sikutaki.
Si nikwambie. Unalingia nini hasa? Una uzuri gani wa kulingia na umepata wapi mamlaka ya kunitamkia tamkia vitu mbele za watu hivi?
Nalingia nini? Hivi unanionaje?
Wewe usimsikilize.
Dada unasikiliza? Huyu bwana huyu ana wanawake hawa?
Wewe Singa unasema?
Moja mimi, moja dadangu mimi, na hao wengine hao watajua mwenye aliko, lakini najua hao. Huyu mwingine ndio.
Alafu utakula blush sasa hivi.
Basi amani bro.
Mimi ninavyoongea sitaki kubishana. Nitakuweka blush.
Ngoja kwa nimalize bwana. Mbona unakuwa mkali hivyo?
Unaniletea utani sio?
Hamna.
Unasikia mama? Huyu wala hata usimsikilize. Mimi ndio mwenye. Kwanza inaonekana kabisa hata Mungu anavyotuumba mimi na wewe, Mungu alitulia.
Na inaonekana hata uongo Mungu alikuumba nao. Alikupa kwenye kucha. Brother, ngoja sasa tumalize kabisa hii swala. Tujue bwana kule nyumbani bwana ugali umechacha bwana. Kwa hiyo sisi tufanyeje sijui. Umechacha kabisa kabisa ugali.
Nipe kiatu changu niende.
Mpe hata dada wewe sijui ameenda wapi sijui.
Ah, sasa ngoja kwanza. Unajua wewe usimsikilize huyu. Sawa? Haya wewe, haya ombi langu mimi kama nilivyokuambia. Haya wewe unasemeje?
Nimekataa.
Utakukuta mke wake wewe hapa. Na kamwili hapo wako watatu wakuchanganyia. Sasa makaburini kule nafasi imejaa, alafu mtaka mtuletee.
Sasa fanya hivi wewe. Ili buti mpelekee basi yule jamaa.
Ila
Mimi ninavyoongea sitaki kuongea mara mbili. Tena ukija hapa. Kwa sasa wewe dada, wewe mimi mbona lakini nimekuelekeza toka mwanzo. Huyu usimsikilize huyu, yani hizi hazipo vizuri.
Si nikwambie kitu kimoja. Si kana kwamba wewe ni mzuri kuliko wengine. Wazuri wapo wengi sana. Na vile vile ukumbuke kuna watoto wazuri wanazaliwa leo, kesho na hata baadaye wanazaliwa. Sasa sikiliza. Kuanzia saa hii hapa, kuanzia leo tusijuane.
Nashukuru sana kwa sababu umesema unaachana naye na nakuunga mkono rafiki yangu. Lakini vipi kuhusu damu yako?
Mjuba, hicho ndo ninachokifikiria. Wewe unanishauri nini?
Epi, nipo hapa. Nilitamani kuwa kwenye majukumu yangu ya siku zote, ila macho yangu hayaliziki, yanatamani kutazama muda wote, wala moyo wangu haujalizika kukaa peke yake. Unaitafuta amani yake. Nakupenda. Epi, wapi nilikosea? Wapi niliteleza? Kipi kibaya nilifanya? Hivi, naomba uniambie. Huenda nakukosea, huenda nafanya vitu nje ya wewe unavyohitaji. Niambie Epi, moyo wangu nauma, moyo wangu napata maumivu kupita kawaida. Natamani niwe kae na wewe tena, nicheze na wewe, nifurahi na wewe, ila amani ya moyo wangu imetoweka. Natamani mboni zangu zikutazame wewe wakati wote. Natamani nifanye kila kitu ili mradi nikufurahishe wewe. Natamani hata kukushika sasa hivi, wakati nilizoea na kushika hata bila ruhusa yako. Sasa hivi naogopa eti. Epi, mapenzi ni kama duara tu Epi. Nimezunguka sana, ila wewe ndo nukta yangu. Wewe peke yako ndo nakupenda. Kwa nini unaniumiza? Epi, kwa nini unisulubu? Epi, hebu niambie kosa langu nini?
Unakataeje wewe unapiga teke buyu la asali wewe unakataeje wewe haya mambo?
Liache liende.
Haya, kwa hiyo umekataa. Unaelewa bei ya kushonea hapa? Shilingi ngapi?
Kwani mimi ndo ninayeshona?
Lipa 30,000.
30,000 hamna. Ipo 150.
Eh? 150 hapa kushonea?
Eh.
Aha. 150 hapa. Kwa hiyo kumbe wewe vitu vyako wewe unaona vya kwako vina thamani sana, ila mimi vyangu ndio havina thamani.
Kwa hiyo mimi nimetaja bei?
Nipe 30,000 yangu.
Haipo 30.
Basi nendaga kwani utakuja kugomboa utakapopata 30.
Kama ndio hivyo basi kiatu changu utaleta mwenyewe.
Ataleta nani?
Wewe mwenyewe utaleta tu.
Na muda mimi wa kuleta ukiatu. Mama, tena na wewe inaweza ikakubulashi monji hiyo. Labda nafikiri nafanya utani hapa.
Uweze kuniblashi uwezi. Ila kiatu utaleta mwenyewe.
Mama ndakubulashi. Kwanza kiatu chenyewe hiki.
Sasa sikutoshelezi kwa kipi? Epi, kwa kidogo nilicho nacho nafanya. Kwa kidogo nilicho nacho nijitahidi, mradi nikuridhishe. Kama nakukosea nisamehe. Mimi ni binadamu. Nimeumbiwa makosa. Nateleza. Muda mwingine sijijui ninachokifanya Epi. Nisamehe mpenzi wangu. Epi nakupenda. Epi nisamehe. Epi, unatamani kuniona nikiwa nakunywa pombe, si ndio? Au unatamani siku moja usikie Njuta amekufa ndo utafurahi? Maamuzi yangu yanakuwa magumu. Nashindwa. Kuishi bila wewe siwezi. Epi, siku moja labda nikitoweka duniani utafurahi. Labda wewe ndio itakuwa siku ya sherehe kwako. Ila hata nikifa jua nakupenda. Jua nakuthamini kuliko mwanaume yoyote hapa duniani. Wewe ndo mwanamke uliyenifundisha mimi mapenzi. Wewe ndo mwanamke ambaye Epi, nakuomba nisamehe. Najutia. Nisamehe kwa chochote nilichokukosea. Nisamehe kwa sababu mimi ni binadamu nakosea. Natamani ile sekunde moja ambayo uliniambia nakupenda. Uliniambia unanithamini. Utakuwa na mimi, hutoniacha. Kwa nini unakuwa hivyo lakini Epi? Unajua nakupenda kiasi gani? Epi.
Epi, nimesikia lakini sina uhakika. Ninachohitaji kweli labda kutoka kwako.
Ndiyo, ni kweli Juma. Nahitaji msaada wako kwa hili. Kama unanipenda, naamini utanisaidia.
Sawa Epi, lakini sumu hainaga majaribio kwa binadamu isipokuwa panya pekee. Hivyo basi kuwa makini. Oh, Happy.
Habari zote tumezipata, taarifa zote tumezipata, habari zote tumezipata, taarifa zote tumezipata. Pole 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 pole.
Sababu ya mapenzi, mtu kunywa sumu sababu ya mapenzi, mtu kulala nje sababu mapenzi, wengine wanalala vituo vya basi. Kweli mapenzi ni kisu kikali, haya mapenzi ni kisu kikali. Wapi Kinyonga?